Raila was the greediest that could not even help a chicken. That is the truth. And we cannot continue behaving like Odinga is the savior of Luo community. No, they are not.
Kichwa yako iko sawa, you mad?
This family has brainwashed Luo nation for years.
Allah. Allah.
And we have to move away from that shit. We have to move away from it and select leaders that have Luos at heart.
Unasikia wewe?
That is my own take. We need politics of development. We don't need politics of families. Because baba yangu alisalimia mzungu, mzungu mtu wa kwanza Kenya. My father aliongea English, the first person in Kenya when there was no civilization. Ati hiyo ni development?
Yes.
Ulisikia wapi? Luos, you need to wake up. And we need to move away from this bullshit.
Is there anything wrong with your head?
Siasa mbaya, maisha mbaya. And that is what we are living now. When Raila was alive, you cannot cough. Baba hajasema, hawezi kohoa. Orengo must go home. Hiyo group yote ya baba wamechoka. Wachukue zile wameiba wakae nyumbani. Anyang' Nyong'o, Orengo, hiyo group yote ya baba waende nyumbani wakapumzike. We have young Luos that can sit in those offices and work.
Yes.
And that is the truth.
Allah.
Nendeni Siaya, muone Siaya vile inakaa. Nendeni Bondo, muone vile Bondo inakaa.
Can you go straight to the point?
A village that has produced enigma.
Jesus!
What did you say?
Baba. Zero maendeleo. Baba should have left a hospital in his name in Bondo. A working hospital. Baba ni mtu, yani watu wanatoka Nairobi wanasema we are going to Raila Odinga Hospital.
Jesus!
Hiyo ni development.
Yes.
Baba ametuachia nini Bondo?
Hizi mama yako.
Mmeachiwa nini? Mimi nilienda kwa baba mpaka kwa geti ya baba kuna tarmac road. Ukipita tu kwa baba, juu nilienda na gari and I was going to some remote village nyuma ya hapo kwa baba hakuna barabara. Barabara imeishia kwa geti ya Jaramogi Oginga Odinga. Tarmac road imeishia kwa geti ya Jaramogi Oginga Odinga. From there hakuna barabara. Those are the leaders we are having and we had.
God forbid.
Eh? I met Raila myself. And I can tell you, I introduced myself to Raila as the president of TikTok, which he downplayed immediately. He felt like I want to ginene. I want to go over him.
Hakuna uongo hiyo.
The video is here. Raila called me the champion of TikTok.
Oh my God.
Because he didn't want to coronate me that name.
Funga mdomo yako.
This is a man that has struggled to be the president of Kenya for millions of years.
Come again.
For millions of years.
God have mercy upon us. Very interesting.
And here comes a young woman who is calling herself president. How? Alikataa.
What?
Alikataa. Na mimi nilisema shida zenu Wajaluo zitaisha when Raila dies.
Jesus!
That is what I said.
Jesus is Lord.
Na kama bado mko na hiyo akili ya Raila baba, hamwezi kusaidika.
Oh my God.
Watu wa Bondo kujeni hapa. Nataka ni confirm kama hii maneno yenye Nyako anasema ni ya ukweli ama ni uongo. Cause Nyako anasema kama Raila angekuwa na moyo ya kusaidia watu wa Nyanza, anafaa kuwa ashapeleka developments huko. Nyako anasema hata sahii ukienda Nyanza hakuna hata hospitali, development ziko chini.
So mi nashangaa, why is it that Nyako ana advise watu wa Nyanza wa avoid the Odingas? Why is it Nyako ana advise wa Kenya wa do away with the Odingas? Nyako anasema hii mchezo yenye Wakenya wako nayo ati wana rely kwa royal families for leadership. Anasema that is why Kenyans are still suffering. Nyako anasema hii mchezo yenye Wakenya wako nayo, wameweka akili yote ya uongozi kwa the Odingas. That is why bado wanalalamika hadi saa hii. Sasa mi sijui Nyako kuna ka grudge ako nako na the Odingas ama ni ukweli anasema.
Nakuja kuchukua kura. The last time I voted was 2007. I voted for Baba na tukaona Kibaki akiaipishwa usiku chini ya mti. Kalonzo akakuwa msaliti. I don't know how Kenya still trust Kalonzo. It boggles my mind, it bothers me.
Usinipandishe hasira.
Kalonzo ndio alichaguliwa angoa mnazitangaje? Alikuwa nini?
This woman does not know anything. She doesn't know anything at all.
How does this man still slither in the corridor of politics and still make it? His character is questionable. How do you trust Kalonzo with Kenyan politics? These are people who betrayed Kenyans usiku wa manane. Kama haukuona kitu ilifanyika 2007, then you will trust Kalonzo again. 2007 was not a joke. I don't know how you trust these people again with your safety and your development. Those are leaders that should just pack and go home.
Trouble don't come.
I cannot talk about Matiang'i. Ni mtu ameingia politics when I left Kenya already.
Wewe umesikia vizuri, anasema the last time alivote, alipiga kura 2007, hiyo wakati Raila alikuwa anawania president. So anasema hiyo time Kalonzo alisaliti baba. So anasema from that time up to now hajapiga kura tena. So anasema anarudi Kenya kuregister as a voter ndio 2027 apige kura. Sasa huyu Nyako haeleweki, lakini tutuambiane ukweli hapa. Wewe unaona Nyako kuna venye anasema ukweli ama tu ni mambo yake ako nayo kibinafsi? Kwa sababu ukiangalia vizuri statistics zinasema ukiangalia development zenye iko Bondo, my friend, hutaamini. Wewe unasikia Nyako anasema sahii mtu akikutoa hapa akupeleke Bondo akuambie nionyeshe ile project yenye Raila ameleta hapa kwa hii miaka amekuwa kwa serikali over 60 years. My friend, wanasema hakuna hata moja. Nyako anasema development yenye Raila amepeleka Nyanza ni moja tu, ati yeye amekuwa kwa serikali na yeye amepeleka William Ruto huko. Hiyo ndio Nyako anasema maybe Raila anaweza kuwa amefanya. Na unajua that's why mi nasema sitaki tuongee, maybe Nyako ako tu na criticism zake. Watu mnatoka huko, watu mnatoka Siaya, hebu kujeni hapa comment section mtuambie hii maneno Nyako anasema ni facts ama ni vitina tu.